Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa Africa TV. E bwana, ladies and gentlemen, welcome again kwenye show ya kibabe kutokea hapa Africa TV. Bwana, leo nimekuletea taarifa ambayo moja kwa moja ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Rayvanny na mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Paula, mtoto wa Paula yule Paula Kajala. Bwana Paula kwa sasa hivi bwana, kama tunavyojua ndo mwanamke ambaye anatoka kimahusiano na Rayvanny. Bwana Paula sasa hivi amekuwa headline sana. Bwana, leo nimeamua kukuletea taarifa hii kiukweli, inafurahisha kwa namna moja ama nyingine. Bwana, kupitia mitandao ya kijamii imeturipotia kwamba Diamond Platnumz hiyo jana alikuwa kwenye lile tamasha ambalo lilikuwa linafanyika kule visiwa vya Zanzibar, kwenye show ya Zuchu. Zuchu aliandaa show yake moja hivi ya kibabe sana, nzuri sana. Sisi Africa TV tulikuandalia na tukakutolea hiyo taarifa. Bwana Zuchu jana alikuwa na jambo lake kule visiwa vya Zanzibar. Tunaweza tukasema pia ndo kule ambapo amezaliwa mwanadada huyu ambaye ana vipaji vingi sana, ambaye anafanya vizuri sana kwa jinsia ya kike, anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania nje ya bara la Afrika, na pia anaitangaza vizuri Tanzania kwenye nchi mbalimbali, ukitoa Tanzania yenyewe East Africa, hakuna kama Zuchu. Sisi wa Tanzania tunajivunia kuwa na superstar huyu aliyejaliwa vipaji vingi, sauti yake nzuri sana. Kama ushawahi kuisikiliza nyimbo zake bwana, utakuwa unanielewa kile ambacho nakisema. Bwana, leo imekuwa exclusive kabisa. Bwana Diamond Platnumz jana baada ya kufika visiwa vya Zanzibar kule kwenye show ya Zuchu, kuna baadhi ya redio zilifanya naye interview na Diamond Platnumz aliulizwa maswali mengi sana kuhusu mahusiano ya Rayvanny na Paula, hivi ni ya kweli ama ni kiki tu, na kile ambacho Rayvanny alichokiongelea kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yupo tayari kufunga ndoa na mlimbwende huyu na bidada huyu Paula. Bwana, penzi limekuwa kubwa na penzi limefika mbali na watu wako serious, wanataka kuoa, sio kuchezea watoto wa watu. Bwana, kitu kikubwa ambacho mwanadamu yoyote yule anatamani kukifanya hapa duniani ni kuoa au kufunga ndoa na mtu ambaye alikuwa anampenda na mtu ambaye walikuwa wanapendana. Kiukweli ni jambo zuri sana Rayvanny ameamua kulifanya, na kiukweli Diamond Platnumz hiyo jana alituthibitishia wazi kwamba Rayvanny atanina anafanya ukweli, na pia Diamond Platnumz alienda mbali na kusema hawa watu hawakuwa vile mnavyowaona, mapenzi yao ni ya muda mrefu sana na sio jana wala juzi. Tusiwachukulie poa poa, ni watu ambao wako serious, wanataka kufanya kitu ambacho ni kizuri na kila mtu anatamani hicho kitendo kifanyike. Kiukweli ni jambo zuri sana. Sisi kama Africa TV tunampongeza sana Rayvanny kwa ambacho anakifanya, na Diamond Platnumz ametuthibitishia wazi kwamba Rayvanny muda wowote atatangaza ndoa yake yeye na Paula. Kiukweli kama inavyojulikana, hii leo Jumapili fulani vimetulia tulivu sana na ni birthday ya Rayvanny. Kiukweli sisi kama Africa TV tunampongeza sana Rayvanny baada ya kufikisha miaka kadhaa. Tunamtakia happy birthday. Sisi kama Africa TV tumeamua kumpongeza, tumeamua kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday Rayvanny. Kiukweli ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, Rayvanny akionekana akiwa na bibie Paula. Kiukweli ni kitu kizuri Rayvanny anataka kukifanya. Kiukweli ni jambo jema sana. Bwana Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi kuhusu Rayvanny na kumsifia ni katika wasanii ambao anawameneji, wasanii wenye discipline na heshima kubwa ni Rayvanny. Hajionyeshi kwamba ana kitu wala hajionyeshi kuwa ana kiburi. Ni msanii ambaye amefanikiwa sana, ni msanii ambaye ana record label yake inaitwa Next Level Music. Kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa Rayvanny, anaendelea kukifanya na Diamond Platnumz amempongeza na amemtakia baraka zote Rayvanny kwa kile anachokifanya. Kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana. We mwenyewe Ukiwa unamfuatilia Rayvanny kwa sasa hivi ni msanii ambaye amebadilika sana na ni msanii ambaye kiukweli ukiangalia hata mziki wake unapendwa sana. Ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Rayvanny anafanya vizuri sana, na ukiangalia kule YouTube Rayvanny ndo msanii tunaweza kusema wa pili Afrika Mashariki ambaye anaongoza kwa kuwa na subscriber wengi, ana subscriber zaidi ya milioni 3. Kiukweli Rayvanny anajitahidi sana, na kiukweli discipline yake na adabu yake kwenye industry, kwenye mziki ndio inampa vyote hivi. Kiukweli ukiwa na heshima kwa kile ambacho unakifanya, unakiheshimu na kukizingatia na kufuata principle, kiukweli utafika mbali. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hauna adabu wala heshima, hauwezi kufika mbali. Bwana, kiukweli Diamond Platnumz ameweka wazi Rayvanny na Paula wako mbioni kutangaza ndoa yao. Tuliona Rayvanny alitoka kuachana na mwanamke ambaye walifanikiwa kupata naye mtoto mmoja. Hapa nikimzungumzia Fahyvanny kwa jina maarufu sana. Fahyvanny ni mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano pamoja na Rayvanny star huyu wa hapa Bongo, lakini tuliona ile mahusiano hayakuwa yamebarikiwa, tunaweza tukasema hivyo, na ni mahusiano ambayo yalidumu kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya mipango ya Mungu tunaweza tukasema hivyo, hayakufika mbali. Watu hawa wakafikia kitendo cha kila mmoja kuwa na maisha yake. Tunaona Rayvanny siku hizi ana roll na Paula, na kiukweli watu wengi sana wanawaangalia kwa jicho la tatu kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Kiukweli wanajitahidi sana na tunaona wanapendana kweli mpaka kufikia kutangaza kuwa pamoja na kuamua kufunga ndoa. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Sisi kama Africa TV tumeamua kukuletea taarifa hii ambayo kiukweli Diamond Platnumz ametuthibitishia wazi kwamba Rayvanny yuko mbioni kuwa na kufunga ndoa, kuitwa Mr na bibi yule naye pia kuitwa Mrs. Bwana, kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana. Watu wengi wanatamani kufanya hivi vitu, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, kunakuwa na mitafaruku, kunakuwa na ugomvi, kunakuwa na mipango ambayo haiendi sawa, lakini kila mmoja huwa anatamani kuwa kwenye ndoa, na kila mmoja anatamani kuoa, na kila mmoja anatamani kuolewa kwa yule dada, kwa yule baba anayetamani kuoa na mwanadada ambaye anatamani kuolewa. Kiukweli ni kitu ambacho kila mmoja anatamani sana akifanye, lakini kutokana na mipango ambayo Mwenyezi Mungu tunasema ameipanga, maana kila kitu kinachotokea kinatokea kwa reason, labda Mwenyezi Mungu amekipanga. Bwana, hata Fahyvanny asijilaumu sana kuachana na Rayvanny. Huwezi jua Mungu amemwepishia na nini, huwezi jua ni kitu gani ambacho Mungu amemwandalia huko mbele kizuri. Lakini sisi kama Africa TV tunampongeza sana Rayvanny kwa kile anachokifanya. Kiukweli ni jambo kubwa sana, ni jambo la heri. Tunawatakia kila la heri, wafikie ndoto zao pamoja yeye na Paula, pamoja yeye na Rayvanny. Kiukweli this is Africa TV. Asante kwa kunisikiliza. I'm out. Usisahau kucomment na kusubscribe. This is Africa TV.